Bwana asifiwe sana mpendwa. Natumaini umeamka salama na uko katika hali mzuri, na hata kama mambo yako yanaweza kuwa hayakai mzuri sana, nataka kuambia bado Yesu ni mwema na Mungu ni mwema na atakutendea mambo mema. Yeye ndiyo tumaini letu. He is the only hope that we have. And I will tell you that God is good and all the time, even right now, even if your things may not be looking good. Siku ya leo acha niweze kunena na wewe neno moja kutoka kitabu cha John chapter 14 verse 27. Yohana 14 mstari wa 27. Peace I leave with you, my peace I give you. I don't give you as the world gives, and so do not let your heart be troubled, and do not be afraid. Neno la Bwana linasema hivi, Bwana akasema ninaachia amani na sio kama vile dunia inavyotupa amani. Ni ukweli mpendwa, kuna mambo ya hapa duniani ambayo yanaweza tupa amani kwa muda, temporary. Na naonaga saa zingine mtu ambaye amepatwa na shida kabisa na mambo inakusumbua, huyo mtu anaamua mimi ninasikia niko na stress, anaamua kwenda kuchapa tuwili tutatu, stress imuondokee. Saa zingine tunatafutanga amani, pengine unaamua nasikia niko stress, wacha niende nikule chakula mzuri kwa hoteli nisikie niko sawa. Saa zingine kama ni vijana wakiwa stressed, naamua wacha niende nione game moja, wacha nilete movie, nione movie mbili at least nisikie ni kama niko sawa. But hizi vitu zote nakwambia haziwezi kutupa amani. Unaweza kununua gari mzuri na kwa muda ikupe amani. Unaweza ingia katika ndoa na ufikiri umepata amani. Unaweza pata kazi na ufikiri imekupa amani, lakini ni kwa muda. They are temporary. These are just thrills for a moment. Unaweza amua kufanya something exciting, maybe kitu ambayo itakufanya moyo wako ububujike na usahau na zile vitu unapitia. But hizo vitu zinakupatianga amani ambayo ni ya muda pekee. Mambo ya hapa duniani, iwe ni mali, iwe ni vitu, iwe ni pesa, zinakupatianga amani ambayo ni kwa muda. Na ndiposa Yesu akasema amani ninayokupatia si kama vile dunia inavyokupatia. And vitu za hapa dunia, they are conditioned. If I give you a car, if I give you pesa, utafurahi. Nikirudi nikunyang'anye, tena tena unapata hauna hiyo amani. Nikikupatia kazi, unakuwa na amani. Nikichukua tena hiyo kazi ukivutwa next week, hauna amani. Saa hii ukiwa katika wale wanacheza ball, Arsenal ikiwa imeshinda, umefurahi. Next week inachapwa na katimu kadogo, umekasirika. Hauna tena amani. Hata unaamkanga, hutaki kuongelesha na mtu, hautaki kusikia mtu, na ni timu tu imepigwa. Hiyo tu ndio amani ile. Lakini wakati ilikuwa imeshinda ulikuwa na amani. Lakini Yesu anatupatianga amani. Maana Yesu anaingianga ndani ya moyo wetu, na mahali hapo ambao hakunaga amani anajaza amani. The only true peace you can experience is in Jesus Christ. Siku ya leo pengine umeamka huna amani. There are things that are bothering you. Would you tell Jesus to come and grant you peace? He is the Prince of Peace. Yeye ndiyo mfalme wa amani. Na ukiwa katika Yesu, uwe uko na vitu ama hauna, unaweza kuwa na amani. Kwa nini? Because you know it is well with you. Hata kama ni ugonjwa imekufinya, unajua hata nikikufa siku ya leo, mimi sijapotelea. Kuna maisha ambayo inanigojea. And that is the peace we have because we have a relationship with God and God is going to take care of everything. Hiyo amani ya kujua Mungu atashughulika na kila kitu nikiwa na nisipokuwa, hiyo ndiyo amani ambayo ni ya kweli. Hata kama sina chakula, Mungu atashughulika. That's the peace that we get from knowing Jesus Christ. Ningetaka kuomba na wewe. Umejaribu mambo mingi, umejaribu anasa, lakini siku ya leo kuja kwa Yesu Kristo umpokee na upate amani. Rudia tu hiyo ombi na Bwana aweze kukusikia. Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Forgive my sins. I'm not at peace. Come into my heart and be my peace. Write my name in the book of life. In Jesus' name. Amen.
Kama vile jana